Michezoni, waziri wa habari Eliud Owalo ameahidi kujenga jumba kwa Gor Mahia kama shukrani kwa kushinda taji la ligi kuu ya FKF kwa mara 21. Akizungumza katika chakula cha mchana kilichoandaliwa timu hiyo, Owalo pia aliwatunuku mabingwa hawa KPL shilingi milioni 2 kama motisha ya kuendelea kufanya vizuri katika ligi ya taifa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Gor Ambrose Rachier aliahidi kuwa klabu hiyo itacheza ligi ya mabingwa kwa kuwa wamelipa madeni yote ya wachezaji wa zamani. Naye kocha wa Gor Jonathan alitumia fursa hiyo kuiaga timu hiyo baada ya miaka 2.
The President Ambrose Rachier, Senior Counsel, karibuni sana.
I won't be in the middle of the tornado anymore. I'll be looking on from the outside, but definitely, I know I've made friends here in Kenya and here at this football club that will last a lifetime. So I just want to say thank you for the opportunity.
We are going to Africa. We will go. You journalists spreading malicious things, we are still going to go to Africa. We will be there.
We will be ready and available, working with the office to support you, to make sure that you get the best preparations possible ahead of the CAF Champions League, and of course also go out there not just to participate, but to participate effectively.